Naam, karibu sana mpenzi mtazamaji wa Mkubwa Media. Kama ni mara yako ya kwanza hakikisha una subscribe. Sasa taarifa nilipata kuhusiana na Paula ambaye ni mke wa Marioo, lakini pia nimepata taarifa inayomhusu Priscilla ambaye ni mke wa Jux. Jux Mkambala. Sasa kumbuka hizi kapo mwaka ulioishi 2025 ni kapo ambazo zilikuwa zinazungumziwa sana town, na hasa ukizingatia Jux alifanya tukio kubwa sana, alifanya harusi kuanzia Nigeria mpaka Tanzania. Ni sherehe zilianzia Nigeria, sherehe za kimila, wakamkabidhi Priscilla mpaka akaja kumalizia Tanzania. Lakini pia kwa upande wa Paula na Marioo tunaona walibarikiwa mtoto na vitu kama hivyo, mambo yakawa mengi na vitu kama hivyo. Sasa kuna taarifa nimeipata kuhusiana na Paula pamoja na Priscilla. Kwenye vyanzo vyangu vya habari inaelezwa kwamba Paula pamoja na Priscilla ndio mastaa wa kike na wadogo waliofanya upasuaji wa kupunguza tumbo baada ya kujifungua. Sasa kumbuka Priscilla mwaka jana alibarikiwa mtoto, lakini pia Paula naye pia alibarikiwa mtoto. Sasa baada, unajua katika umbo la mwanamke pindi anapojifungua ni kwamba tumbo huwaga kinatokega kitambi fulani hivi ambacho ni kitambi fulani ambacho kiukweli huwa ukiangalia vizuri unaona kabisa ni kama na mimba nyingine hivi, lakini ni kitumbo fulani hivi huwaga kinatokea hivi. Nadhani mtanisahihisha hapo. Sasa baada ya uzazi ni kwamba inaonekana hawa wawili wameenda kufanya upasuaji ili kuweza kupunguza tumbo, au sio bwana, kupunguza tumbo baada ya kujifungua. Of course ni vitu vya kawaida, lakini sasa kizungu zaidi wameamua sasa kwenda kufanya surgery na kwa namna moja nyingine kujiweka safi na mwili uonekane bado ana mvuto ule ule. Tumeona wengine wakijifungua mionekano yao inakuwa inabadilika, wanaonekana kuwa ni wazee. Kuna wengine wakijifungua ndio wanaonekana kuwa wazuri, lakini pia wengine wakijifungua ndio inakuwa kabisa. Sasa hizo kashikashi inaonekana wawili hawa hawataki kabisa kuziona, na ndio maana tunaona wakiwa karibu zaidi hasa katika mambo fulani fulani ya kifamilia. Tunaona Priscilla pamoja na Paula wameonekana kuwa close sana, wamekuwa close sana na wanatengeneza mambo yao binafsi vizuri kabisa. Sasa wakaandika, ikumbukwe wawili hawa ni marafiki, hata mara kadhaa wameonekana wakiwa pamoja kama nilivyokueleza. Kuna wakati Paula alioshe kualika Priscilla nyumbani kwake, wakalabata wakapiga picha na vitu kama hivyo, lakini pia tunaona Jux pamoja na Marioo ni washikaji wazuri sana. Kwa hiyo tunaona familia hizi, tunaona hata mtoto wa Jux pamoja na mtoto wa Marioo tunaona walikutana, Rakim pamoja na Amara walikutana, au sio bwana? Nakumbuka mtoto wa Jux ni wa kiume na mtoto wa Marioo ni wa kike, anaenda kwa jina la Amara. Alafu tunaona kwa namna moja ama nyingine hiki chanzo cha habari kinaniambia tutafute hela. Sasa mmoja kaandika, huyo Paula kutwa tunamuona gym anafanya diet. We kuna muda stori zako ni za uongo, kwa sababu tunaona Paula amekuwa akifanya mazoezi sana, na kwa namna moja ama nyingine mazoezi yale ni tofauti na taarifa ambayo nimeweza kuipata. Mmoja sema ukifanya upasuaji na kuondoa mafuta ya gym lazima my dear, bila hivyo unarudi kuwa bonge. Hivi upasuaji si lazima ulale kutibu kidonda? Kutwa na shuti vlog alikuwa ndani lini kutibu kidonda? Mmoja kaandika kwenda gym ndio kutoka tumbo, hebu njoo mjini bana, vijiji kuna kutiana ujinga. Mwingine akasema kwamba acha ubishi, kafanya surgery na tokujua akaanza kunenepa, ndio maana akakazana na gym tena kafanya muda kimya kimya, nenda gym na wewe uone kama utapata mtako na flat tummy kama vile kirahisi mtu anaenda afu unategemea konde kwa gym. Kwa hiyo unakuta mtu anaenda gym anafanya mazoezi, lakini anakuwa anazingatia na msosi pia, au vipi bana? Mmoja sema ukiona tu ameposti ujue ni kitu cha ukweli. Anavyohangaika na diet afu unasema hivyo, da, ni hatari sana. Maimartha bana amepata changamoto hapo kwamba unaona mtu anahangaika na diet, anafanya gym, anafanya mazoezi gym, alafu wanasema kitu kama hicho. Siwezi na wewe ndo star kikongwe zaidi uliyeongeza shepu.
Kwamba ni star kikongwe. Mmoja sema kwa hiyo kama kapasua sila kwake wewe linakuhusu nini? Mi kwa bao mbona tumbo linaliona au macho yangu kapunguza ni ila Damai kuna siku watakuja kukupiga. Ipo siku watakuja kumpiga, au sio bana? Ya kutokana na vitu ambavyo vinaonekana kutokea. Mmoja kaandika kwa Prisi na kubali, ila Paula sina uhakika hawatazaa tena. Dai mai nimeuliza swali ya manake hawatazaa tena, nafikiri watazaa, mbona mnafanya amefanya, mbona amefanya na amezaa. Mmoja kaandika kwamba kwani Damai umeolewa, mbona ilikuwa usiku sana? Sasa kama Priscilla akafanya, mbona una tumbo kubwa vile? Mpaka juzi alivyokuwa Kenya wa Nigeria wanapiga kelele na mimba nyingine, tumbo linakuwa kama mpaka kuna baadhi ya mashabiki wanamshambulia aanze mazoezi. Yes, kwa sababu tunakuta ile show, mnakumbuka ile show ya Jux kule Nigeria, alifanya show na alimkaribisha mke wake kwenye stage, na tunaona wa Nigeria walikuwa wanapiga kelele kusema kwamba imekuwaje tena, mbona kitambi hivi vipi, aanze kufanya mazoezi bana, inaonekana mbaya, look so bad. Mmoja kaandika upasuliwe uwe na tumbo zuri, hivyo huoni mitumbo ya waliopasuliwa ilivyo mabaya, au sio bwana? Huwezi kuona. Mmoja kaandika you don't want peace, lakini si umefanya surgery na wewe Mai mwongo. Ila Mai, kwa nini usisema binti wawili wadogo maarufu waliofanikiwa ungepungukiwa nini? Tuone mambo kwa ushahidi. Hizo safari za upasuaji Mai utatutwika ngumi ya pua siku. Mmoja kaandika kuniletea matatizo tu, uongo balaa. Mmoja sema hata ukiwatafuta uweze kukubali. Mbona hujapata taarifa ya Chadi Talent kupata ajali ipo Muhimbili na TXD anaendeleaje vizuri? Ni kuongea tu uongo. Paula tumbo lipo, mbona sema anaendelea na mazoezi. Yes, of course kuna hapa nimepata taarifa nyingine pia kuhusiana na wale macomedian TX Dula pamoja na Chad Talent wamepata ajali, imekuwaje? Mmoja kaandika na wewe ndio unaongoza kwa kutoa habari za uongo. Mmoja kaandika uongo, kumbe watu wakionekana pamoja ni marafiki. Yes. Kwa hiyo unaona maoni gani kuhusiana na hiyo taarifa ambayo ametoa Maimartha kuhusiana na taarifa ambayo inamhusu Paula pamoja na Priscilla kufanya upasuaji? Unajua kuna wakati mwingine watu hawataki kukubali kama wamefanya upasuaji kwamba labda wamefanya hiki ama kile, lakini kwa namna moja ama nyingine ninachokiona ni kwamba wawili hao ni kwamba inasemekana kwamba wamefanya upasuaji. Kwa je, anachozungumza Maimartha ni kweli? Dondosha maoni yako, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share, like na comment kupata habari zetu ndani ya Mkubwa Media.